Ya 13 aya ya kwanza mpaka ya pili na sura ya 44, sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 44 mpaka ya 46. Bwana alinena na Musa na Haruni na kuwaambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapoletwa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo. Yeye ni mtu mwenye ukoma, yu najisi, na kuhani hana budi atasema kuwa yu najisi. Pigo lake li katika kichwa chake. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Neno la Bwana. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki. Pigeni vigelegele vya furaha, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Wakorintho sura ya 10 aya 31 hadi ya 33 na sura ya 11 aya ya kwanza. Ndugu, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani, Wala kanisa la Mungu. Vile vile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi, wapate kuokolewa. Mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Neno la Bwana.